Naam, Nimrod, nakupokea vyema. Niko katika kaunti ya Narok ambapo shughuli ya kuondoa watu katika msitu wa Mau umefikia kikomo hivi leo. Shughuli yenyewe kulingana na kamishna wa bonde la Ufa Bwana George Natembeya haijahusisha vurugu yoyote kati ya maafisa wa serikali na wanaoishi mle. Miongoni mwa waliohudhuria shughuli hiyo ni ikiwemo waziri wa mazingira Bwana Keriako Tobiko, seneta wa Narok Ledama Olekina na mbunge wa Narok Ole Kenta. Nikiripotia kutoka kaunti ya Narok, ni mimi wako Levis Saoli, kwako Nimrod.
Mambo vipi? Wanaita mzazi Willy M Tuva kwa sababu natoa malezi kwa chipkizi, na kama vipi leo niko na chipkizi fulani ambaye ameweza kutamba sana kupitia kwenye social media, kwenye WhatsApp umeweza kuona kwa clip fulani hivi ambao alionekana akiripoti akiwa ameshikilia mic ya kujitengezea. Atakuwa anajielezea zaidi na zaidi hapo pia utaweza kufahamu vitu ambavyo unastahili kujua kuhusiana na huyu kijana ambaye ana ndoto ya kuwa mtangazaji. Jina unaitwa nani?
Kwa majina ni Levis Saoli Torome, mkazi wa Narok, nasomea shule ya Nkobo High School Meru, miaka 15,
Aha. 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 Sasa hivi uko darasa la ngapi? Kidato cha ngapi?
kidato cha pili.
Kidato cha pili. Masomo yako vipi?
Masomo yako sawa, twang'ang'ana.
Aha. I say. Ulikuja kuonekana kupata umaarufu baada ya kuonekana umeshikilia hichi kitu ambacho ulijitengenezea kwanza. Ilikuwaje? Kwa nini ulifikiria kuja kufanya hichi kitu? Kwa nini ulikuwa na interest ya kufanya?
Nina mapenzi makubwa kwa wanahabari na natamani siku moja niwe mwanahabari.
Aha. Aha.
Saa nilipokuwa nafanya video hii, nilikuwa nakamilisha matamanio yangu.
Eh. Aha. Kwa hivyo ilikuwa vipi? Ulifuata nani aje ukamwambia bwana, kwanza hii ulitengeneza vipi? Alafu kwa nini ulifikiria kuweza kutoa ripoti ambayo uliweza kuitoa?
Huwa natazama habari na nikisha tazama
Ehe. Eh.
habari hiyo inabaki akilini mwangu.
Ehe.
Sa nilipofanya video hii, habari yenyewe ilibubujika bila matatizo yoyote na ni the passion I have for media.
Eh. Aha. Aha, you have a great passion for media. Ushai practice labda mambo ya kuandika labda ukiwa shuleni una uko na club labda ya journalism uko nayo? Wewe ni member katika journalism club?
Secretary wa Journalism Club.
Ndio wewe sasa. Okay. Sasa hivi hebu niambie wazazi wako, je, wazazi wanakupatia support kwenye ndoto yako hii ya kuwa mtangazaji?
Yeah, full support kueneza video hizi,
Wanakusupport vipi? Mhm.
kuniambia nijizatiti pali where my passion lies, ni explore kabisa.
Aha.
I thank them very much. Nawashukuru sana, wamenisaidia sana katika eneo hili na nawashukuru sana.
Aha. Mm. Aha. Walimu je?
Walimu pia
Aha.
wananipa nafasi niweze kuongelesha umati ili niweze kuzoea.
Aha. Kuongea mbele za watu. Unajua ni vizuri sana ukiwa wewe ni mwalimu ama ukiwa wewe ni mzazi una support talent pale ambapo unaiona, na hii hapa ni talent ambayo imeweza kupata support kubwa sana baada ya kutamba kwenye mitandao. Ulisikiaje?
Nilijihisi vyema na nikamshukuru Mola kwa kunifungulia njia.
Aha. Aha. Ulitumia Citizen TV. Kwa nini ulichagua Citizen TV?
Kampuni hii huwa nai admire sana, inafanya vitu vyake na unique way, na nilipopata ndoto ya kuwa mwanahabari, kampuni hii ndio ilikuwa ya kwanza ambayo ilija akilini.
Eh. Aha. Aha. Ehe. Kwenye akili yako. Baada ya kuitaja hii kampuni Citizen TV, je, ulipata fursa? Ndio umepata fursa kumwona mzazi Willy Tuva. Je, umepata fursa kukutana na wanahabari, labda kuingia kwenye newsroom, kutembea na kujionea?
Nimepata hiyo fursa, nimeenda kwa newsroom, nimekutana na wanahabari wakubwa, nimepata kuinteract nao na nashukuru Mungu kwa nafasi hii.
Ehe. Ehe. Aha. Aha.
Yeah.
Ushauri gani ambao unatoa kwa vijana pale nje? Vijana kama wewe?
Jambo lolote ambalo wanataka kuwa, anywhere where their passion lies, wasife moyo na wasi underestimatiwe na mtu yoyote.
Aha. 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 Mhm.
They should pursue their passion.
Oh, okay. Utafanya nini ili uweze kuja kuwa mtangazaji hatimaye? Wewe binafsi unafikiria utafanya nini na nini na nini?
Nitie bidii masomoni, nikishapata alama nzuri, kutoka hapo nitajiunga na chuo cha wanahabari na natumai nitapata kuajiriwa katika kampuni hii.
Mhm. Aha. Aha. Ya Citizen TV.
Yeah.
Nakutakia kila la heri kwa hilo. Tukija kwenye masuala ya burudani, msanii gani ambaye unamkubali sana? Msanii wa kizazi kipya, ngoma gani ambazo ukizisikia unasikia zinakubamba yani?
Hapa Kenya. Na naheshimu sana kundi la Ethic.
Ehe.
Kundi hilo ni kundi ambalo hunifurahisha, nyimbo ambazo wanatoa, hata kama kwa wengine inaweza kuwa haina message kwao, Kwangu inanifurahisha sana na wa big up sana, big up Ethic.
Ehe. Ehe. Aha. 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 Okay, umesema kwamba unapenda jinsi ambavyo wanaimba. Kitu zaidi ambacho kinakufurahisha katika uimbaji wao, katika mistari yao, ni kitu gani inakubamba sana?
Wanaongelea masuala ya sasa hivi, vitu zinaendelea na
Aha. Kwa hivyo hiyo ndio masuala yenu sasa hivi, eh? Watu wengi wamesema kwamba Ethic wanaimba nyimbo ambazo hazina maadili, na wewe ni kijana ambao upo, wewe ni teenager, eh? Unachukulia kwamba Ethic kweli wanakosa maadili, wanawapotosha? Wewe unahisi kwamba labda anakupotosha na kufanya ufanye vitu ambavyo labda sio vizuri?
Kila mtu kuwa na maoni yake kuhusu nyimbo fulani, hasa mwenye naona haina maadili, hiyo ni maoni yake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwangu mimi maoni yangu wako sawa, waendelee hivyo hivyo, hapo ndo wanapata unga yao, wacha wang'eng'ane, wanatufurahisha sisi.
Mm. Mhm. Aha. Okay. Kwa hivyo unaridhika na kile ambacho wanakifanya. Unapenda kile ambacho wanakifanya. Alright. Shout out, ungependa kumpatia nani shout out?
Shout out na shout out familia yangu, dadangu, ndugu yangu na mama yangu pale nyumbani, my classmates Mkobo High School 2Q, watu wa nyumbani pale Narok Total, na wa big up nyi wote.
Mhm. Aha. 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 Okay.
Yeah.
Alright. Alright, tumesikia kutoka kwake. Huyu ni mtangazaji mtarajiwa. Ya, ni chipukizi, lakini naweza kusema kwamba anaweza kufika mbali sana ikiwa atafuata juhudi na ndoto ambayo yuko nayo kwa kufuatilia masomo yake vizuri na wazazi pamoja na walimu kuweza kumpatia support. Pia wewe kumpatia support na kuweza kupatia support vijana kama hawa kutawafanya kuweza kufika mbali sana. Umesikia amekwambia kwamba ngoma ambayo anapenda na kundi ambayo analipenda ni la Ethic. Tafakari mtu wangu, stay toka hapa mzazi William Tuva na ripota wangu hapa wanajiita.
Levis Saoli.
Aha, Levis, basi wapatie ripoti yako ya mwisho.
Naam, Nimrod, nakupokea vyema. Niko katika kaunti ya Narok ambapo shughuli ya kuondoa watu katika msitu wa Mau umefikia kikomo hivi leo. Shughuli yenyewe kulingana na kamishna wa Bonde la Ufa haijahusisha vurugu zozote kati ya maafisa wa serikali na wanaoishi mle. Shughuli yenyewe ilihudhuriwa na viongozi wakiwamo waziri wa mazingira Bwana Keriako Tobiko, seneta wa Narok Ledama Olekina na mbunge wa Narok Ole Kenta. Shughuli yenyewe imeanzisha mikakati ya upanzi wa miche milioni 10. Waziri huyo alimkashifu gavana wa Narok akimkisia kwamba hajaonesha jitihada zozote katika ukomboaji wa msitu wa Mau. Ni yote hayo kutoka hapa kaunti ya Narok, lakini tutazidi kuzungumza nanyi kwenye studio. Kwako Nimrod.